Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwezi wa Oktoba Disemba 25-26, Baraza la Manispaa Magharibi A kupitia kitengo cha mapato lilipanga kukusanya kiasi cha shilingi milioni 551,783,120 na kufanikiwa kukusanya shilingi milioni 600,792,796 sawa na asilimia 109 ya makusanyo hayo. Aidha, baraza lilipanga kutumia jumla ya shilingi 551,783,120 na kutumia kiasi cha shilingi milioni 832,549,483 na 45 sawa na ongezeko la asilimia 51 kwa kipindi hicho. Sababu ya ongezeko hilo imetokana na ongezeko kwa gharama za mafuta ya magari taka, gharama za matengenezo ya magari, kukodi gari ndogo ya kubebea taka pamoja na gharama za matumizi ya gari la maji taka. Pia kamati imefanya ziara ya kutembelea maeneo ya miradi ya maendeleo ikiwemo chuo cha ujasiriamali Dole, mradi wa kituo cha daladala Mambo Sasa, soko la Shwari kwa Kisasi, eneo la soko kituo cha polisi Bububu, eneo la maduka Kijichi, kiwanda cha matofali Kijichi, ujenzi wa sheli ya Mbuzini pamoja na maduka ya Mili Nane. Changamoto zilizojitokeza: kutokuwepo kwa hatimiliki ya maeneo ya miradi. 2. Kutokuwepo kwa makisio ya gharama BOQ kwa miradi iliyotekelezwa. 3. Kutokuwepo kwa mnara wa kuwekea tenki la kuhifadhia maji eneo la mradi wa chuo cha wajasiriamali Dole.
Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kukutana katika kikao chetu cha kota hii ya pili. Lakini pia nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa nchi, nikianza na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa miono yao na miongozo yao ambao wanatupa sisi viongozi wa chini. Lakini nachukua nafasi hii kuwashukuru Baraza la Manispaa, hasa watendaji, kuhakikisha leo katika kikao chetu hichi tunajadili mambo muhimu na mengi ya msingi kwa maslahi ya wananchi wetu ambao tunaongoza katika maeneo yetu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwasihi tu wananchi ambao tunaongoza katika Baraza la Manispaa Magharibi A, sisi tukiwa waheshimiwa madiwani tunapanga mambo mengi, lakini yanawahusu wao wananchi kwa maslahi mapana kwa wananchi ambao tunaongoza. Na saa zangu kwao wazidi kutupa ushirikiano, wazidi kutusikiliza, lakini popote pana changamoto basi Baraza la Manispaa, ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mkurugenzi ipo wazi, tunawakaribisha waje watupe fikra, mawazo ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuendeleza baraza letu la Manispaa Magharibi A kuwa salama kabisa. Kikao kiko vizuri na niwashukuru waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji. Waheshimiwa madiwani wamechangamka, wengine ni kikao chao tunaweza tukasema ni kikao cha kwanza ambacho kwa madiwani wapya kikao chao cha kwanza, lakini wapo katika kusoma mazingira ya uchangiaji, na kwa tunashukuru kwa sababu Baraza la Manispaa Magharibi A lilitupa mafunzo na pia wizara yetu ilitupa mafunzo. Kwa hiyo kupitia mafunzo yale ya uendeshaji wa vikao, baadhi ya madiwani nashukuru wanachangia na wanafahamu, na wasipofahamu basi wanauliza, lakini pia na watendaji wako vizuri katika kutupa ufafanuzi katika vikao vyetu.
Kuona namna gani fedha zimeingiaje, zimetumikaje, lakini pia na mwelekeo wa taasisi ukoje. Tuna masuala yanayohusiana na maendeleo. Wajumbe hawa baraza la madiwani wameweza kutuuliza na kutushauri vitu vya aina mbalimbali, lakini kikubwa sisi kama taasisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaihudumia jamii na kuleta mustakabali mzuri, kuhakikisha kwamba jamii yetu hii inapata yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi aliyoyaahidi kwa wananchi. Ya changamoto ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kuna baadhi ya miradi iliwekewa fedha kwa ajili ya utekelezaji, na kutokana na ufinyu wa bajeti kunakuwa na changamoto ya kutokutekelezeka kwa 100%. Lakini wakati mwingine vile vile kupanga ni kuchagua. Unaweza ukapanga hiki lakini matokezo yake likatokezea kubwa zaidi, ukaamua kulitekeleza kwa haraka na lile lililopangwa basi ukaamua kuliacha kidogo. Lakini yote hayo mwisho wa siku mkiyatekeleza, ina maana wajumbe lazima wakuulize, na kama mkuu wa taasisi, kama accounting officer, kama katibu wa baraza, inabidi uyatolee maelekezo yatakayopelekea wajumbe kuweza kuridhika na ufafanuzi ambao umeutoa. Kwa hivyo kikubwa ni kuweza kutoa ufafanuzi kwa namna gani kota ya pili tumeweza kutekeleza yale ambayo yaliyopangwa kutekelezwa na Baraza la Manispaa.
Kutokana na hali tulionayo sasa hivi ya mabadiliko ya maendeleo, tumekuja na kasi mpya ambayo kupitia mkurugenzi wetu Wa Baraza la Manispaa Magharibi A, na hisi hata huko nje inaonekana namna ambavyo tunaendelea kufanya kazi. Tunaendelea na kazi yetu ya kukusanya taka, lakini pia tunaendelea na kazi yetu ya kukusanya mapato ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuweza kutafuta fungu ambalo ni 442 kwa ajili ya kulipeleka serikalini ili makundi yetu maalumu yaweze nayo kupata mikopo nafuu kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Lakini tunaendelea na kazi zetu nyingine za kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri wajasiriamali waliopo kwenye masoko pamoja na sehemu nyingine. Tunaendelea na kazi zetu za vituo vya daladala kusimamia, lakini niseme tu kwamba serikali yetu kupitia Baraza la Manispaa Magharibi A tunaendelea kufanya kazi vizuri, na tuendelee kuipongeza serikali yetu kuu kwa miradi mbalimbali ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa na ile inayokuja, kwani tunaona usafi wa maeneo, barabara zetu za ndani zinaendelea kujengwa. Kwa kuamini hilo, Dr. Mwinyi rais wetu wa Baraza la Mapinduzi, pia tunaamini kwamba kufikia miaka miwili hii inayokuja maendeleo yote yaliyokuwa yamekusudiwa yatakuwa yamekamilika, na miaka iliyobaki mitatu katika miaka hii mitano kufika 2030 Zanzibar hii itakuwa imebadilika sana kwa hali yote, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maendeleo yatakuwa yamewafikia wananchi wetu.
Labda kwamba changamoto gani ambazo mnazopata katika jamii jinsi ya kuwasimamia?
Kwanza kabisa, kama tunavyofahamu, sisi ni viongozi wa kisiasa na kazi yetu ama wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunamwakilisha vyema rais wetu pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, kuona kwamba kinaendelea kuaminiwa na wananchi. Hakuna changamoto kubwa. Rai kubwa ni kuendelea kutoa elimu, kuwaelezea wananchi wetu waweze kuona serikali yao inataka nini, na hatimaye wanapokuwa wanatekeleza yale, basi serikali inafanya na wao wanafurahia maendeleo.